Bwana ushuka na kunena na mioyo yetu. Tazama Mfalme, tuko tayari, tumetayarisha mioyo yetu kwamba ukatupatie ujumbe wako ambao Bwana utakuwa msaada katika maisha yetu. Masaa haya Mungu wetu, tunaomba ushuke na jeshi lako la mbinguni, e Mfalme, ukakamate anga za mahali hapa, Mfalme wa Yuda. Anga yoyote Bwana ya kusumbua na kutoa uwepo wako mahali hapa, e Jehova, tunaishika mateka majira haya Jehova Jire, tukisambaratisha kwa jina lako takatifu. Roho wako sasa akatawale, aliyesimama kwa ajili ya ujumbe huu. Mungu wetu ni mwenye dhambi tu, nahitaji neema yako. Takasa kinywa changu, takasa mawazo yangu. Yesu, nene nami, nami ninene na watu wako, na ujumbe huu uwe msaada kwangu na kwetu sote, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya wageni, mimi majina yangu kamili naitwa Paul Fondo, na Yesu huyu nayemshuhudia ni mwokozi wa maisha yangu toka mwaka ule wa 2009. Bwana alinipata mchafu mno, sikustahili kamwe hata kuweza kuja mbele zake kwa sababu dhambi nyingi zilikuwa ndani yangu. Dhambi ilinisumbua na hiyo ndio ilinitenga mimi kuweka ukuta katikati yangu na Mungu. Lakini nashukuru Mungu wa neema mwaka huo wa 2009 ambaye hakushindwa na kuziondoa zile dhambi zangu, japo niliziona ni nyingi sana, lakini Bwana aliziondoa na kunipa tumaini. Nikisimama mbele yenu ni mjasiri kwamba Yesu anaokoa, analinda. Nilikuwa na hofu nyingi ya kuogopa wachawi, na hiyo ndio ilinisukuma mimi kwenda sana kutafuta waganga kwa ajili ya kukinga mwili huu. Lakini kwa yote niliyoyatenda sikupata amani. Nilitembea na hirizi nyingi, nikafanya kila aina ya uchafu ambao unafanywa na mtu asiyemjua Mungu, asherati, kulewa, kuvuta sigara na mengi mengi ambayo hayakuwa ya njia ya kiungu, mimi niliyatenda. Lakini leo hii nashukuru Mungu kwa sababu licha ya uchafu niliokuwa nao, Bwana amenipa nafasi tena ya kutengeneza maisha yangu. Nikiwa mbele yenu ni mwenye dhambi yule yule ambaye naenda kupiga vita vya kwenda mbinguni. Sijatakasika wala siko mtakatifu kama Mungu alivyo, lakini naomba Bwana endelee kunitakasa njia zangu na mawazo yangu na fikra zangu, ili siku itakapotimia ni mimi niwe mmoja wale watakaoingia katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka turudi katika neno letu ya leo. Maneno yetu ya leo yote ni matamu sana, yana ujumbe mzuri katika mtu wa Mungu ambaye ako tayari kupokea ujumbe wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumesomewa habari za Mafarisayo waliokuwa wakiuliza uliza kwamba huu ufalme wa Mungu utakuja lini. Na pia wewe mtu wa Mungu unaweza kujiuliza uliza kwa moyo wako ukasema huu ufalme wa Mungu utakuja lini? Hayo ndiyo maneno alikuwa na Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa wakuu wa dini. Watu hawa walikinzana na injili ambayo Yesu alileta duniani, kwa sababu walikuwa wanakaa katika misingi ya dini na mambo waliokuwa wakiyatenda waliona kwamba yao ni sawa. Huyu Yesu alikuja kama kubadilisha njia yao. Hivyo basi, wakati Yesu alipojidhihirisha ulimwenguni kuwaokoa wanadamu katika wale Mafarisayo, watu wa dini ambao hawa hawako wakielekeza watu kwa Mungu, bali walikuwa wakiwatumia watu wa Mungu kwa faida zao wenyewe. Wakati huo ilikuwa ni giza, kwa sababu ndio wana masinagogo, lakini ndani yao hawamutumikii Mungu kwa ile kweli. Walikuwa ni watu ambao wanafanya mambo, wanabatiza watu, wanasema wamekomboa watu, wanawaleta kwa Mungu, lakini hawako wanawaleta kwa Mungu, walikuwa wanawaleta kwa misingi ya kuwatumia kwa faida zao wenyewe. Sasa Yesu alipokuja kuwafungua macho watu na akawa anawashuhudia juu ya ufalme wa mbinguni, Yaani ufalme wa Mungu, wale walishangaa sana, wakawa wanauliza uliza, huu ufalme wa Mungu utakuja lini? Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unajua sasa, unajiuliza uliza, huu ufalme wa Mungu utakuja lini? Ufalme wa Mungu ni jeshi kuu sana, ni jeshi la mbinguni, na huyu Yesu ndiye mtawala wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi ulivyo ufalme wa duniani ambao mkuu wa dunia hii ana jeshi lake kuu, ndivyo ulivyo ufalme wa Mungu ambao uko na jeshi kuu sana. Na lengo kuu la ufalme wa Mungu kudhihirishwa katika ulimwengu huu ni kwa kitu kimoja, kwamba kuyatimiza mapenzi ya Baba yetu aliye juu mbinguni hapa duniani na hapa hata kule mbinguni. Hivyo ndivyo ufalme wa Mungu uliletwa kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haukuja kuleta mgawanyiko kati ya watu, bali ulikuja ili kwamba, wacha tusome Danieli hapa, nataka tuangalie, tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Danieli mlango wa 7 13 na 14. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Yesu ndio ufalme mkuu ambao mtu akiupokea huo ufalme wa dunia hii unaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa Mafarisayo walikuwa wakimuuliza Yesu maneno hayo, na wakawa wanasema ufalme wa Mungu utakuja lini? Na Yesu akawajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuchunguza chunguza kila neno la Mungu unataka kulichunguza, uangalie upande wako li vipi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alikuwa anahubiri watu watoke katika dhambi, wapokee wokovu wa kweli. Watu watubu, watengeneze maisha yao na wapate kumuona Mungu. Nao wale wa Mafarisayo hawakuipenda hiyo injili ya Yesu kwa sababu walikuwa wakiangalia, je, watu hawa, maana walishangaa. Unajua, mwana wa Adamu alipokuwa ulimwenguni, watu wengi walikuwa wanamfuata na wakaona kwamba wanapoteza wasiwasi wa madini. Sasa wakaanza kuona wanapoteza watu hawa, wanamfuata huyu Kristo ambaye hatujui ametoka wapi. Yeye anasema ametoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanashangaa. Ndio maana Yesu anawaambia kwamba ninyi mwapenda kuchunguza maandiko. Wacha tuone hapa Yesu akiwaambia hawa Mafarisayo jinsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka kuangalia Yohana Mtakatifu 5 mlango ule wa 39 na 47. Anawaambiaje wa Mafarisayo? 39 to 47. Nasema hivi: mwachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba nyinyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayoshuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokee utukufu kwa mwanadamu, walakini nimewajua nyinyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamnipokei. Mwingine atakuja kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini neno mnapokeana utukufu nyinyi kwa nyinyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamufuati? Msidhani kwamba mimi Nitawashitaki kwa Baba. Yuko anayewashitaki ndiye Musa mnayemtumaini nyinyi. Kwa maana kama mungalimwamini Musa, mungeniamini kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Hayo ni maneno ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakawa wanachunguza chunguza maandiko, kwa sababu Yesu alipokuja ulimwenguni alitaka watu wakapata kutoka katika utumwa wa kale, watu watubu, wabatizwe ili wawe wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika Yohana tunaona kwamba watu wanaambiwa waweze kutengeneza, watubu na wabatizwe. Kinyume na sasa, watu wanajitayarisha kuja kubatizwa, mtu hajatubu. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa kama ni fashion. Baptism now is a false and drama ambayo inaendelea, watu wanabatizwa but si kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa kama fashion. Unaingia kanisani unataka kubatizwa. Je, ndani ya moyo wako umetubu yale ya kale yakatoka, sasa unamtaka huyu Yesu aingie ndani yako ili kwamba sasa ufalme wake ufanye kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule ambaye anatembea katika ufalme wa Mungu hubadilishwa na huo ufalme, huyatenda mapenzi ya Baba yetu aliye juu mbinguni, kwamba mtu huyo sasa hatakuwa kiumbe cha kawaida tena. Ukisikia kwamba unazaliwa mara ya pili, ni kwamba unatoka katika ukale. Wacha kufanya drama. Drama haitakupeleka mahali. Wengi wao wanataka kubatizwa ili kwamba wakapate kupata services katika dini. Wanataka kutengeneza maisha yao kwamba mimi nifanye ndoa, nibatizwe, niekewe mkono ili kwamba apate kibali sasa cha kupata services katika kanisa ama katika dini fulani. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Ubatizo uliletwa ni ubatizo ule upasayo toba, kwamba wewe utakayebatizwa ni kwamba umetoka katika hali yako ya kale, umefanywa kiumbe kipya ambacho sasa kina utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii drama ambayo inaendelea, mtu anabatizwa leo, anatoka hapo hajui amebatizwa kwa nini, anajichafua huyo mtu, hajui kwamba hii ni drama. Bwana Yesu asifiwe. Je, unajua maana ya wewe kuitwa Mkristo ama unajiita Mkristo kwa sababu ulisikia kwamba Mkristo ni yule anayeenda kanisani? Wewe ukiwa mwana wa Yesu ama wewe ukiwa mfuasi wa Yesu utayatendaje tofauti na yale Yesu aliyoyahubiri? Je, wewe uifuate elimu ya dunia hii? Kwa sababu ukiwa unampenda Kristo, ukiwa wewe kweli kweli kwa moyo wako umekata kauli kumfuata Kristo kwamba mimi nataka kubadilika, basi badilika sasa, ili kwamba utukufu wa Mungu uwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wafikiri hii mkate ya Bwana itakupeleka mahali? Bwana Yesu asifiwe. Hii divai hii inayokunywa hapo nafikiri itakupeleka mahali? Utaokolewa kwa divai wewe? Utaokolewa kwa mkate huu utakaopewa hapo kila? Tubu ndani ya moyo wako, wachana na hii mikate. Hii mikate haitakupeleka mahali. Yesu akasema hii ni ukumbusho wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kujisumbua, tuache kuwa confused with so-called bread and wine. Haitakasi mtu hii mkate. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni chakula, ni chakula kitakatifu ambacho sasa kitapewa kwa mtu mtakatifu, kitafanya kazi ndani yake. Lakini chakula kitakatifu hata ukakipewa wewe uliye mchafu hakikubadilishi, sababu ndani yako mpaka uwe na vile vipengele vya Mkristo.
Mimi nashangaa government inaangalia the illicit brews zinauzwa uzwa. Kuna Wakristo wengi fake wamejaa. Hawana ile content ya kwamba huyu ni Mkristo. Hana viwango. Mkristo anaambiwa wewe ni chumvi ya dunia hii, na chumvi ambayo sasa hiyo chumvi si chumvi tena, ikiwa itatupwa nje na kukanyagwa kanyagwa. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni chumvi? Mtu akitest anaona kwamba uko wewe ni Mkristo, ndani yako una test. Hakuna test. Sasa hata unasikia saa zingine unasikia kitu kutoka kwa Mkristo mpaka unasema ah, mpaka unasema tunaenda wapi sasa? Mbona kumebadilika hivi? Bwana Yesu asifiwe. Tujijue. Tujijue, tutoke kwa ule kawaida wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii tunataka kufanya ubatizo hapa. Tunabatiza watoto wadogo. Je, wewe mwenye mtoto umejua mtoto huyu anabatizwa kwa namna gani? Umewahi kujiuliza hivyo? Ama unabatiza kama fashion? Kama mimi nilienda Vilasi SK nikafundishwa, nikafanyiwa hii, nikawekewa mkono wa bishop, so what? Pokea Yesu, wachana na hizo mambo. Pokea nani? Toka kwa hiyo kawaida. Ndio maana unatangatanga, pepo inakunyonga kila wakati, ndio unasahau kusema Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa, mumuoni. Yesu yuko hapa tu anazunguka anasema nataka tu mtu afungue moyo wake, afungue sasa mimi nipenye ndani yake, nilete ufalme na jeshi la mbinguni nikae ndani yake. Huyo mtu hatakuwa kawaida tena, pepo zitakimbia, pepo zitamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe, Bwana Yesu asifiwe, na wapigwa na mapepo. Yesu yupi huyo ambaye atakuwa ndani yako na mapepo zinakunyonga? Huyo si Yesu. Badilisha msimamo wako sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekaa, Bwana Yesu asifiwe. Ah, niko na Yesu, nimetoka kanisani. For what? Umetoka kanisani, ndani yako una nini? Tuache huo kawaida. Ndio maana vilio vingi vimejaa ni vya Wakristo tu, wakihangaika wanasema wewe bwana nini. Na hawa Mafarisayo wamejaa, wanaongojea, wana vibanda zao, wanawaita tu, njoni, njoni mje mtumikie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunawafuata hawa Mafarisayo kwa sababu tumemkataa huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anafungua vibanda kwa faida yao mwenyewe. Wengine hata hawana kanisa hapa, wale wa Mafarisayo wako humo humo. Kifika pale wakwambia, wewe lete mishumaa 6 hapa, weka hapa, zungusha. Weka kijembe hapa. Na Mkristo anaenda hapa anasema, kwa sababu amefunguliwa Biblia. Biblia hubadilishwa. Wewe usiende kwa mtu kwa sababu anatumia Biblia. Biblia hili Biblia si kitu. Hili hupinduliwa na likatumika kwa kazi nyingine wewe usiyejua. Sasa usione watu wanakuja hata amevaa makola. Wako watu wanavaa makola, kwani wote wana Mungu? Watu wanaona, amevaa kola. Yesu, wanasema, wanasema nyinyi nawashika tu. Wewe unaegelea. Yasema hawa, amepata nyama. Bwana Yesu asifiwe. Amepata nyama kwako. Wewe unasema, Bwana Yesu, hakuna Yesu. Umekuja kuibiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nyinyi hamjui hata kuangalia mtu. Mwasikia tu mtu akienda pale kwa sababu amefungua Biblia hivi, anamwambia haya sasa hapa Bwana anasema uweke shilingi 2000 alafu ulete mishumaa 7, mwekundu, mweupe, alafu basi chukua ile Biblia, fungua mwenyewe, fungua kifungu chote. Sasa wewe unafungua, sema he, anasemaje Bwana? Ah, hivyo ndio anavyosema. Sasa wewe uko 1 2 3 4 5 6 7. Mkristo anatoka hapo asema ameonana na Yesu mwenyewe. Si Yesu huyo, huyo ni Mfarisayo anakuibia. Bwana Yesu asifiwe. Tufunguke macho jamani. Sasa unaona Wafarisayo wenyewe hata wanashangaa. Wanashangaa kuhusu Yesu. Yesu alikuwa akiponya mtu wanaudhika. Kwanza alipoponya mtu, wakati alipoingia katika hekalu akapata mtu amepoza mkono, Yesu akamponya. Basi wale Mafarisayo walikasirika. Walipanga njama ya kumuangamiza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jua injili hii tunayohubiri hapa ya ukweli ni adui wa dunia.
Na ni adui kwako wewe Mkristo ambaye sasa hutaki kumkubali huyu Kristo. Sababu unaangalia, mimi nikienda kwa Yesu, unaangalia nitaacha nini? Unaanza kuangalia vile vitu, sitaenda hapa, sitavaa nguo hii. Hii nguo hii nikienda pale watu wanafurahi, wanasema yes, huku nikivaa hii nguo baby yangu ananiambia niko smart. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaangalia baby, angalia Yesu. Kama wewe pia anakuambia vaa uchi mpendeze, kataa. Ina haja gani? Ati vaa uchi baby. Yeye anakutumia, wewe unavaa uchi unasema unamridhisha. Ridhisha Mungu, achaneni na hiyo sarakasi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mpenzi wako amekupeleka kwa duka anakununulia nguo ya uchi, mwambie sitaki hiyo. Ninunulie hii ndefu nzuri. Wakwambia baby vae. Na wengine ni hivyo. Sasa shaninunulia mimi nitavaa hivyo uchi. Unavaa uchi mama, kwa sababu bwana wako amekwambia wewe sasa vaa uchi, ataka kuona mapaja ukitembea. Huyo ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Vaa uchi. Ati baba amenunuliwa na Asha, nunuliwa na bwanangu hii. Wavaa nguo, waacha kila kitu nje, bangarashi. Sasa wewe unatakaje? Ukiwa ndani, ukiwa umeolewa, jua umeolewa. Ukiwa na Yesu pia jua uko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia hutazifanya wakati uko na Yesu. Utaweka mipaka katika njia zako. Si kila kitu kinafaa kukula mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe kule kila kitu, kule kila kitu. Kuna vikao utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ulijue. Lakini wewe unakaa ndani ya Kristo na wewe bado unaendeleza ushetani. Bwana Yesu asifiwe. Hao mafarisayo wamejaa. Na msipochunga, mimi wakati mmoja 2010 nilipatana na Farisayo na akanambia, wewe nataka uwe mwanachini wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni pastor mkubwa na mimi ni mdogo. Na mimi nikaingia kwa box. Tukaenda. Nikaja kwa kanisa langu, kaja kaomba ruhusa, alikuwa mchungaji ni Nguma wakati huo. Kaambia mchungaji, nimeitiwa huduma. Akasema wapi? Kamwambia nimeitiwa huduma. Kajaje ka jina kafanifani hivi. Akasema, ndugu, unaenda huko, nilikuwa huko mimi wewe, lakini sasa mimi sitakufungia, we enda, lakini ujue SK ndio nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba. Reverend Nguma aliomba. Wandugu nao nikawawekea, wakasema ndugu tuombe. Wakaomba, wakasema ndugu tumwachilie aende akafanye huduma ya Mungu. Wakaniachilia. Nikaenda kwa Farisayo. Hapo wewe uliona wapi mtu wa Mungu anakwambia, mtu anakuja na bibi yake anamwambia, mimi niko na bibi yangu lakini nataka bibi ya kizungu. Sasa huyo bwana anakaa kando, hiyo bibi anakaa kando, anaombewa bibi wa kizungu na ana bibi yake. Wakati mimi unajua nilienda lakini sikubadilisha ushuhuda wangu. Na nilikuwa nikiweka ushuhuda wangu unamchoma. Akawa nakataa mimi nisiende kwa ushirika. Nikamwambia huyo Mungu anakuongeleshea mpaka aniongeleshee mimi. Bwana Yesu asifiwe. Uliona wapi wewe umetoka kwa dhambi, wewe unakuja kuombewa sasa utoke kwa dhambi, halafu huyo huyo pastor anakuambia sasa enda kazini ukileta pesa tu na kuombea upate wateja huko, enda huko ukafanya usherati, ukija wewe bora ulete fungu langu la 10, ulete na sadaka, wewe Mungu atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Si wako hao ama naongea uongo? Wamejaa tele, wanafanyia watu ibada ambazo wao wenyewe hawaingii. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome hapa. Mimi nafikiri mimi naongea maneno yangu mwenyewe mifondo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie hiyo Mathayo 4. Mathayo 4:16 na 17. Inasema hivi: watu wale waliokaa katika giza wameona mwangaza mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kusomea wale mafarisayo wanaowatumia watu wa Mungu.
So called. Na wengi wamedharau SK, anasema oh, SK haina roho. Basi wewe enda ukatiwe roho huko, SK bado inaendelea tu. Na uje na huyo roho. Wewe ulisikia wapi SK inaweka roho wewe? Anaweka roho ni Yesu. Kubali Yesu, roho wa Mungu ashuke ndani yako. Wewe utakuwa kila siku sema oh, SK haina roho. Roho anakaa ndani ya mtu, akae ndani ya SK. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie Mathayo 12:14. Mathayo 12:14 inasema hivi. Nataka kuondoa mstari wa 9. Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao. Na tazama, yumo mtu mwenye mkono umepoza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo moja, na kondoo yule ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwokoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha, akapona, ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile Mafarisayo walivyo, hawapendi utawala wa Yesu uendelee. Ndio maana tunaona kwamba Yesu anaongea juu ya hao watu kwamba hao watu wanadanganya watu. Nataka tuangalie hapa ujue hao watu hawaendi, wanawadanganya. 23 Mathayo hiyo hiyo 23. Nataka tuangalie mstari wa 13. Inasemaje hapo? Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mwafungia watu ufalme wa mbinguni, nyinyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wao wenyewe hawaingii, lakini wale wanaoingia pia wamewafungia nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hao Mafarisayo, neno nasema kwamba wanawaokoa watu kwa jina la Yesu. Baada ya watu mtu kutubu, kuingia katika anga yao, huanza kuwatumia wao watu kwa faida zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukikutana na Farisayo utajuta. Mimi nakwambia, wakati nilikuwa kwa huyo Farisayo, ndugu mmoja alikoniwa gari yake, alilia machozi. Alikuwa akija akiomba na Bwana, Bwana amesema. Yeye Farisayo alikuwa hana gari, lakini yeye ndugu anakuja na gari yake. Siku moja akaja akapiga magoti akaambiwa, Bwana amesema hii gari si yako. Sasa gari umenunua wewe, anasema gari si yako, ni ya nani? Sema hiyo Bwana amesema unibariki. Oh. Ndugu akaenda, bibi yake akaenda pia, walikuwa wanaombewa wakitaka baraka. Unajua, badala ya mtu aache kutafuta Yesu, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna tofauti ya wokovu na tofauti ya baraka. Baraka ni kama hand out, zina mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hizi baraka ni kama hand out. Sasa wewe ukitaka kuwa na baraka za milele ni mpaka uwe part of the blessing, ambayo ukiwa part of the blessing ni kwamba you are connected to Christ. Bwana Yesu asifiwe. Wacha unazunguka tu, oh, mimi nataka baraka. Hata huoshwi dhambi zako kwanza, huondolewi hizo magonjwa. Yesu anataka kwanza, kazi ya Yesu kubwa ni kutengeneza mtu awe mzima kwanza, amtengeneze vizuri, amuondolee magonjwa, amuondolee mahangaiko ya moyo, ampatie uzima, halafu aanze kumbariki. Ndio baraka zitatulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unataka kubarikiwa wewe mwenyewe uko na magonjwa chungu nzima, ukipewa hizo pesa wewe kila siku unaenda kulazwa Mombasa hospital. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo baraka itakufaa? Kama hiyo ndio baraka yake, pokea Yesu. Badala ya kupokea Yesu using'ang'anie baraka. Baraka achana nazo, hizo ni hand out. Hizo zinakuja. Bwana akasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na haya mengine yote mtajaliziwa. Tunajisumbua bure. Ndio maana tunatangatanga kwa hiyo kichwa kutafuta baraka. Hata baraka ukipewa wewe mwenyewe uko na mashida kibao. Angalia afya yako.
Wewe enda tu kwa Mungu, hata waliosema Mungu ponya roho yangu, ponya mimi moyo wangu nipate kutakasika, nitoke katika dhambi. Wewe dhambi zimekujaa. Wewe ukaenda kwa Mungu, Baba nibariki, nimekuja kutafuta nyota ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Basi utapewa hiyo nyota ya baraka na magonjwa yako yatabaki pale pale. Sio utafute Yesu kwanza akuoshe uwe safi, utengenezwe vizuri, uwe sasa chombo, magonjwa yametoka. Unaona ule mti ambao umetolewa magonjwa, sasa utakizaa yale matunda pia hayatakuwa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ino mtu wenyewe wenye umesinya sinya, hata ukizaa inatoa vipofu kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kupeleka mahali. Tufunguke macho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia huyo ndugu alikuwa akija anaomba baraka, anaenda anaenda anaenda. Sasa alipopata gari, huyu Farisayo akamwambia Bwana ameniambia. Bibi yake pia akaenda akaambiwa Bwana amesema. Wakakaa wakashauriana na bibi yake. Sasa Mungu amesema itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Unajua wasoma Mafarisayo watasema Mungu amesema. Sasa utajiuliza huyu Mungu anasema na huyu. Sasa unakuwa confused, unasema huyu Bwana asemi na mimi. Anasema na huyu tu. Ukienda kwambia Bwana amesema. Na hiyo ndio misemo yao. Mimi alikuwa akisema Bwana anasema, namwambia Bwana aniambie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliokoka, nilitoka safi bila kudhuriwa na Mafarisayo, kwa sababu nilikuwa na ushuhuda ndani yangu na hakujua anachukua mtu wa namna gani. Huyo ndugu alikuja kwangu analia. Mimi nilipoacha hiyo kanisa, yeye hiyo siku tulikuwa tunafanya ushirika hapa Mikindani kwa nyumba yangu. Walikuwa wanakuja hapa. Huyo ndugu akaja na gari yake. Akanambia, mtumishi, nataka kukuona. Nikamwambia sawa. Unajua mimi kule nilikuwa pastor mdogo. Nilikuwa mimi hata nilikuwa naenda Kisumu crusade huko. Majina yangu inawekwa Paul Fondo anakuja huko kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa Kisumu walikuwa wanapenda Kijaluo. Mimi nilikuwa nikihubiri Kiswahili. Waweka mkalimani hapa. Na kule watu wa Kisumu niliposhuhudia ushuhuda yangu, wale mapasta kwa wanaangaliana, ushuhuda wa mwongofu ni kama sindano unadunga mtu. Kwa sababu wengine wanapapasa papasa. Sisi tunasema kama ni dhambi tumetoka, tumeziwacha, tumetubu usherati, tumetubu hii. Hao watubu. Akasema wewe umeokokaje wewe? Umeokoka hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yule ndugu akawa anasema mimi nataka nije nituongee. Alipokuja tulipomaliza ushirika hakuongea na mimi. Kesho yake namuona kanisani. Akakuja, akakaa nyuma huko. Mimi nahubiri. Nikaendelea kuhubiri, kimaliza sasa unajua kwa ni ibada ya kwanza, ibada ya pili ndio anaingia yule Farisayo mwenyewe. Sasa kabla ibada ya pili kuna mashuhuda shuhuda na wageni kama hivi hapa kwetu. Basi ndugu akainuka, akaja ameshika funguo ya gari mpaka na zile mabahasha bahasha malongbook. Kaja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimekuja nafikia furaha. Basi nimekuja kumbariki mtumishi wa Bwana. Akatoa funguo mbele za watu. Ona vile alivyoibiwa. Alipotoka pale yule ndugu akaja akaniwekea kando akasema, ndugu, ile gari nimeitoa, ilikuwa ina deni ile gari. Wewe umetoaje vitu ya deni wewe? Sasa yule Farisayo akamwambia hutabarikiwa mpaka ulipe hii deni. Ndugu akaenda akachukua loan. Nakwambia vile watu wanasumbuka wewe. Akamwambia enda uchukue loan ulipe hii deni ndio Mungu aanze kukubariki. Wewe imagine umepeana gari, ulikuwa hiyo gari umenunua kwa loan, bado umefika katikati, umepatana na Farisayo anataka kuichukua, halafu anakuambia chukua loan ulipie. Ndugu akachukua loan akalipia. Wale watu walikuwa wananunua hiyo gari, alipoenda kutaka kubadilisha ownership, wale watu wakakataa. Kama Roho wa Mungu alikuwa na yeye tu. Akasema wewe, hii gari si umelipia polepole hii gari wewe, mbona unataka kufanya hivi? Akasema ninampatia mtumishi wa Bwana. Wale watu wakakataa. Na yeye akatumia akili ya juu, akamchukua huyo ndugu akampeleka Nairobi. Unajua Nairobi kunafanya kila kitu. Wakaenda wakabadilisha ownership huko. Alipobadilisha ownership ndio macho yake ikafunguliwa. Pa! Akajua ameibiwa. Alikuja kwangu, alitoka hiyo kanisa analia. Akaja akaniambia, mimi nitapataje ile gari? Nikamwambia huwezi kuipata. Si umepeana mpaka logbook. Hiyo ushabadilisha jina. Wewe sasa tulia na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akaibiwa. Sasa kama hao ndio mimi nimeona hao wengi wangapi wanalia. Hata wengine wanaambia uza shamba yako lete hizo pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Ukipatana na mtu yoyote anakuambia Bwana amesema, anza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia Bwana amesema, wewe kaa rada, mtu wa Mungu, anza kuhepa. Hepa. Usisimame. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukianza Bwana amesema, yeye amesema nini? Wewe uza hiyo vitu zako niletee hapa. Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanacheza na akili za watu. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Naomba Bwana atufungue macho sisi. Kwa sababu injili hii tunayopata hapa ni injili safi, isiyochanganywa. Na mimi nawafungua macho kwa sababu mimi nimetumika huko. Mimi nimekuwa huko kwa Mafarisayo. Ningekuwa mmoja wale wa kusema lete mbegu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa mmoja wale wa kusema kwamba lete kupatie nyota. Njoo nikupatie anga ya Abrahamu. Kuna nyota ya Abrahamu inapeanwa siku hizi. Wewe ukipewa nyota ya Abrahamu tu amekufa, hata ushuhuda akili wewe. Si upate nyota ya Yesu. Ati nyota ya Abrahamu. Tena watu wanaenda Abrahamic star, unaenda. So confused generation. Yesu amekuja hata hatumtambui. Tunaanza kulia. Wewe unataka nyota ya Musa uifanye nini saa hii? Musa mwenyewe alikufa, tena Musa mwenyewe hakuingia Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Tusichanganyikiwe. Hawa ni watu walikuwa wameinuka kama manabii na mitume kueneza injili ya Mungu na kuweza kubeba watu wa Mungu, lakini hawa hawana utukufu kama Kristo alivyo na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama mtu angempatia nyota ya Musa, patia nyota ya Abrahamu, haikatae. Mimi sitaki hiyo nyota ya Abrahamu na Musa. Mimi nataka nyota ya Yesu. Yesu akae ndani yangu ang'ae, Yesu aniongoze, Yesu anipiganie. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya ujumbe wako wa leo. Tazama Mungu wetu, tunaomba utufungue macho hata tunapokaa na kuchanganyikana katika ulimwengu. Baba yetu, utufanye tofauti na ulimwengu huu, tusienende kama wanavyoenenda ulimwengu, wala akili zetu zisishikwe mateka kwa wale watu wanaotaka kutumia watu wa Mungu kwa faida zao wenyewe. Tupe macho ya kiroho, tupe akili za understanding ndani yetu, tuwe na utukufu wako popote tulipo, kama jinsi ulivyotuahidi jeshi lako. Baba, kaa nasi ukitupatia jeshi na ulinzi siku zote za maisha yetu, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Amina. Neno litasimama, ulimwengu yatapita, lakini neno lake Bwana litasimama.
Ya yatapita, lakini neno neno litasimama, neno neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake Bwana litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, ulimwengu yatapita, lakini neno lake Bwana litasimama.
Twende katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 79, page 79. Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo, katika Injili ya Yohana, Yesu anatuambia hakuna mtu hata mmoja awezaye kuingia ufalme wa Mungu pasipo yeye mtu kuzaliwa kwa maji na Roho, kwa sababu sisi sote tumezaliwa kwa asili ya dhambi na tunatenda dhambi za kila aina mara kwa mara. Twahitaji kuzaliwa mara ya pili. Ubatizo ni dalili ya nje ya uzao huu mpya ambao unatuunganisha na Kristo katika kifo chake msalabani kwa ajili ya msamaha wa dhambi na kufufuka kwake kwa ajili ya maisha mapya katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaamuru wanafunzi wake waende wakawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wake, wakawabatiza kwa jina la Roho, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hali kadhalika Petero baada ya kuhubiri Injili siku ile ya Pentekoste akasema, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kuondolewa dhambi zenu na mpokee ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Maana ahadi ile ilikuwa kwa ajili yenu Na watoto wenu na watu wote wanaokaa mbali, na kwa ajili ya kila mtu ambaye Bwana Mungu wetu atamwita kwake. Hiyo ni inatoka katika Matendo 2:38-39. Kwa hiyo na kwa kutii amri ya Kristo ndiposa sisi wenyewe tumebatizwa, na kwamba watu hao watabatizwa leo. Basi tumshukuru Mungu kwa ubatizo wetu na tuombe kwa hao wanaotaka kubatizwa wanapokuja mbele kubatizwa. Tushirikiane hilo ombi. Baba Mwenyezi, shukuru kukaribisha tukujue wewe na kuweka tumaini letu kwako katika Kristo Yesu Mwokozi wetu. Tuzidishie ufahamu wetu na uimarishe imani yetu kwako. Mimina Roho wako Mtakatifu juu ya watu hawa ili wapate kuzaliwa mara ya pili kwa ajili ya roho ya kwa idadi ya jamaa ya kanisa lako kwa Yesu.
Mwanzilishi wa wokovu wetu. Amin.
Page 82. Kuwajibika kwa wazazi na wadhamini. Mnaweza kusimama wale mnaosimamia watoto, wazazi pia mkaweze kusimama mbele, mkaweze kusimama tu mahali mlipo, alafu baadaye mtakuja huku mbele. Kuwajibika kwa wazazi na wadhamini. Biblia yatuambia kwamba askari wa gereza wa Filipo alipookoka, yeye na jamaa yake walibatizwa papo hapo. Kanisa la Anglikana hubatiza watoto wachanga ambao hawawezi kujibu wenyewe isipokuwa kwa misingi ya imani na toba ya wazazi na wadhamini wao, na kukubaliana kuelewana kuwa watalelewa kwa njia ya Kikristo na katika ushirika wa kanisa. Kwa hivyo tunawataka nyinyi wazazi na wadhamini mweke maumano kwa kujibu maswali haya. Je, uko tayari kuweka ahadi za ubatizo kwa niaba ya watoto hao? Je, utawafundisha watoto hao imani ya Kikristo kwa maneno yako na kwa mfano wako? Je, utawapa ushauri wa kuwatia moyo watoto hao katika maisha ya Kikristo? Je, utakuwa ukiwaombea kila siku na kuwaleta kwa ibada za Jumapili? Mara watakapokuwa wametayarishwa vya kutosha, je, utawaleta kwa uthibitisho? Tutaenda hiyo ahadi za ubatizo, wazazi mkaweze kuchukua imani hiyo, article 18. Mtachukua imani kwamba watoto hao watamkubali Kristo watakapokuwa wamejua imani yetu ya Kikristo, na ni kupitia kwenu kwamba mtachukua imani hiyo wakapate kumtambua na kumjua na kumkubali. Je, unamkubali Kristo? Je, utatubu dhambi zao? Je, wewe utamkataa shetani na kazi zake zote na mamlaka za giza za ulimwengu huu? Je, wazikataa tamaa mbaya za mwili wako, aina zozote za ibada ya sanamu? Je, unaamini na kumtumainia Mungu Baba aliyeumba ulimwengu? Je, unaamini na kumtumainia mwana wake Yesu Kristo aliyewakomboa wanadamu? Je, unamwamini na kumtumainia Roho wake Mtakatifu mtoa uzima kwa watu wa Mungu? Tupate kakoras.
Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Bwana Yesu ni wa neema kubwa.
Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Kwa neema Bwana Yesu ni wa neema kubwa.
Nenda kwa pale mbele. Nenda kama
Bwana Yesu asifiwe. Wale watakaobatizwa waanze kuja huku mbele tukibariki maji haya.
wale watabatizwa, wale wanabatizwa
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Kwa baraka ya maji haya,
walikuwa wamekaa mbele.
kwa mwana wake Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe alibatizwa katika mto Yordani. Sikia maombi yetu tunapotii amri ya mwanao Yesu Kristo kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Takasa maji haya kwa ubatizo wa watumishi wako. Wabariki wote watakaobatizwa katika maji haya, wapate kusafishwa kutoka kwa dhambi zao, wapate kuunganishwa na Kristo katika kufa na kufufuka kwake, wapate kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya Roho wa Mungu, wapokee uzima wa milele, wapate kuingizwa katika ushirika wa mwili wa Kristo, ndiyo kanisa lake. Kristo ameshinda shetani na mamlaka zake zote za giza.
Taanza na Morgan Gitau Richard, wengine tusonge nyuma, nikikuita ukuje mbele.
Ndio utanishtua. Oh. Ah, sawa sawa.
Mpe jina mtoto huyu litajwe Morgan Gitau Richard, na kutia alama na ishara ya msalaba, ithibitishwe kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia kwa maisha mapya ndani ya Kristo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Blessing Jimmy. Blessing Jimmy, nani msimamizi?
Msimamizi nani? Ni Millicent. Millicent. Eh? Mwana. Ungeleta sasa wote wapo tukaweze tukamalizana nao.
Blessing Gracious Jimmy.
Na Paul Jacob.
Angel Jacob.
Angel Jacob. Hajakuja. Haya basi tutaongea. Haya, mpeni mtoto jina
Precious Jimmy.
Precious Jimmy.
Blessing Jimmy.
Sogea hapa.
Blessing Jimmy, ninakubatiza kwa maji na ninakutia alama ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya.
Amen.
Mpeni jina. Paul Jacob. Angel ndio hayupo. Ni wa familia moja. So umepata watoto kwa familia moja. Paul Jacob. Nakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na ninakutia alama na ishara ya msalaba ya uthibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen. Bahati Mary Mbeyu. Oh, Precious.
Anaitwa Precious. Precious Ndinda Jimmy. Ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na ninakutia alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kwako kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen. Bahati Mary Mbeyu. Bahati, nani msimamizi?
Hizo majina msitupe, nitazitumia. Nitapatia mtu mmoja azishikilie. Anaitwa
Bahati
Bahati Mary Mbeyu, si ndio? Ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakutia alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Next.
Samuel Kimanzi. Samuel Kimanzi. Nani msimamizi?
Weka hili jina ndio tuone. Msongee tu nyuma. Samuel Kimanzi, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakuweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kwako kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Amen. Mwingine?
Aya, Nancy Mbonze. Nancy Mbonze. Msimamizi ni nani?
Anaitwa Nancy Mboze na Gloria.
Gloria Kwekwe.
Ni wa mtu mmoja. So kama hakuna msimamizi,
Gloria ni nani?
ni huyu. Utashikilia alafu baadaye utaandika majina. Anaitwa nani? Nancy Mboze, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na ninakuweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Anaitwa Gloria. Gloria Kweke River, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakutia alama ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Mgute Kitini. Msimamizi nani?
Mama kuna Patience Mgute Kitini, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Na ninakutia alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Amen.
Jessica Nanjala, Devin, Davin, Elivin, Bwana.
Niwe nani anasimamia?
Mimi hapa.
Haya, moja imeanguka. Jessica Nanjala, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na ninakutia alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Amen.
Daphne.
David. Belgium.
Delphine yupi? Na huyu Daphne. Daphne Mlogo, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakuweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Amen.
Delphine Mkwana, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakuweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen. Esther Latifa. Esther Latifa.
Huyu ndo Latifa. Esther Latifa, ninakubatiza kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakutia alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen. Haya, Jane Mwende. Jane Mwende.
Utakosa somo.
Jane Mwende, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakutia alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo. Amen.
Amen. Joseph Abdalla Maganga.
Anasimamiwa na Joseph. Haya. Tumemwita Joseph Abdalla Makanga, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Ninakutia alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo. Amen.
Amen. Haya, Simeon Omar Zombo, John Amisi Zila, Paul Hassan Ngome.
Ndio huyu. Tumemwita John. Haya. Anaitwa John Zila.
Hiyo ndio Hamisi.
Eh.
John
John Hamisi Zila, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Zila.
Amen.
Amen.
Ninakutia alama na ishara ya msalaba ithibitishe kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Simeon Omar Msombo.
Aenda. Simeon wapi huyu Simeon?
Ndio wangu kwa Simeoni kuja.
Ah, njoo. Njoo baba.
Kiara tuipo.
Njoo. Simeon.
Ungejua Simeon dada Biblia.
Babu wako hapa. Haya, kwani unaliwa na nini? Maji tu.
Simeon,
Hiyo tu.
ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na ninakutia alama na ishara ya msalaba. Inua. Nakutia alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen. Paul Hassan Ngome.
Kuna nini?
Paul Hassan Ngome, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mara ngapi unaangalia? Na angalia. Umesikia kila kitu?
Amen.
Angalia ualii.
Na ninakuweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho ya kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Angalia huyu kama analia huyu.
Amen.
Wameisha.
Huyu alii.
Uliza.
Mbona analia?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yeyote tumemfungia nje kwa ajili ya ubatizo? Pengine uko hapa hujabatizwa.
Amen.
Anaitwa nani? Anabatizwa na nani? Oh. Haya, huyu mjukuu alikuwa amebakia huyu. Anaitwa Roslyn Ngoi. Ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Ninakuweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo. Amen.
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 Bas, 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 bas.
Si tumpigie Mungu makofi.
Bas.
Waliobatizwa wote wasimame mahali walipo na wadhamini wao, na twende katika page 89 tukaweze kuwakaribisha wote waliobatizwa page 89. Tawakaribisha katika mwili wa Kristo. Nyinyi mu viumbe vipya vya kale yamepita, tazama mambo yote ni mapya. Msione haya kukiri imani ya Kikristo aliyesulubiwa. Pigeni vita dhidi ya dhambi na dunia na shetani kwa ushujaa, mkiwa chini ya bendera ya Kristo. Mdumu kuwa askari na watumishi waaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha yenu.
Amen.
Sasa tupate wimbo wa sadaka, alafu ndo tuingie kwa ile awamu ya pili, ndo tutamatishe ibada yetu. Wimbo wa kutoa sadaka 148.
Nipo tu tusimame na mwenyewe hapa asema njoo, hebu njoo na furahini yona mioyo ikitakata sana sana
Kuonana na milele
ka
Wanana waje, wanana waje, atwambia, atwambia, furahini
hata aje atwambia furahini mkisikia sikia
mkisikia ndiye mfalme Pia na tumtii. Njoo, hebu njoo na furaha tutaiona, taiona mioyo
Ikitakata sana
sana Mwokozi kuonana, kuonana na milele kukaa.
kwako
Wangojeani, wangojeani, leo yupo, sikiza sana asemapo, asemapo, huruma zake zitwitapo, zitwitapo, ewe kijana njoo, hebu njoo
na furaha tutaiona. Mioyo ikitakata sana sana
Kwa ajili ya kazi yake na hata na familia yake
Mwokozi kuonana na
Wacha sadaka